Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bwana vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo na fresh, mambo na balabala kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu watatu. Tutakumzungumzia hapa Harmonize na pia vile vile tutakumzungumzia DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku, na pia vile vile tutakumzungumzia kwa umbali na kwa uchache Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul kutoka lebo ile ya WCB. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limetokea baina ya hawa watu watatu kati ya Harmonize, Mwijaku na Diamondplatnumz. Na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina ni Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha watu watatu ambaye ni Mwijaku, Harmonize na pia vile vile tusitomsahau kumzungumzia Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul. Bwana, kuna jambo ambalo limetokea kati ya siku hii ya leo ikionyesha wazi kwamba Mwijaku ameweza kuelezea kiundani zaidi kwamba nani ni bora, nani na ni dhaifu kuliko mwenzake. Yaani hapa nani ni yuko juu kuliko mwenzake kati ya Harmonize na Diamondplatnumz. Siku hii ya leo bwana Mwijaku ameweza kuelezea kiundani kabisa tukio ile ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kuonyesha wazi kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya show katika nchi ya Marekani, huwezi kumsahau kumtaja huyu msanii ambaye kutoka lebo ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Na sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, na mpaka dakika hii tunaongea na wewe hapa ashatembelea mikoa kama minne ama vitongoji vinne vya nchi hiyo ya Marekani. Ametembelea huyo, ametembea pia Texas na ametembelea Phoenix, na juzi tu hapa tarehe 23 amemalizia katika mji ule wa Las Vegas, jiji lile la Malaa katika nchi ile ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kuonyesha wazi kwamba baadhi ya watu wengi wamekuwa wakilinganisha show za Harmonize na show za wasanii wakubwa kutoka mabara la Afrika na kutoka nchi zile za magharibi, Afrika Magharibi, yani ninazungumzia kule upande ule wa Nigeria. Sasa tunaona wazi kwamba hata Baba Levo amekuwa akilinganisha sana sana kuonyesha wazi kwamba show za Harmonize zinakuwa na watu wachache kuliko show zile za wasanii kutoka Afrika Magharibi upande ule wa Nigeria. Tunaona wazi kwamba amekuwa akilinganisha show ya Wizkid na show ya Harmonize, akisema kwamba show ya Wizkid ina watu wengi kweli kuliko show ya Harmonize. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maelezo vizuri kuhusu juu ya swala hili kuonyesha wazi kwamba Wizkid huwezi kumlinganisha na Harmonize, yani Harmonize mlinganisha kina Diamond Platnumz, mlinganisha na Alikiba na wasanii wengine kutoka Afrika Mashariki, lakini Harmonize usimlinganishe na watu ambao kutoka Afrika Magharibi kule upande ule wa Nigeria. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kuonyesha wazi kwamba Mwijaku siku ya leo kaja na kudondoshea misumari kabisa kuhusu swala hili ambalo Baba Levo amekuwa akilinganisha sana wasanii wake kutoka upande ule wa Harmonize na upande ule wa Afrika Magharibi ama upande ule wa Nigeria ama upande ule wa kina Wizkid kina Davido. Sasa leo hii nani na Mwijaku kaja kudondosha misumari na kuja kuongea swala hili vizuri kabisa na akatoa ufafanuzi mzuri kati ya Harmonize na Diamondplatnumz, nani anafanya show nzuri na nani anapendwa katika nchi ya Marekani. Tunafahamu kwamba Diamondplatnumz naye anajiandaa katika kuingia katika show yake ya tour yake ya Diamondplatnumz ambaye itakuwa katika nchi ya Marekani siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 10. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kuonyesha wazi kwamba Mwijaku ameenda kudadavua vizuri jinsi nani atajaza ukumbi na nani atachukua mashabiki wengi kutoka nchi ya Marekani. Sasa Mwijaku leo huyu amekuja kuongelea swala hili kiundani zaidi, amesema kwamba Diamondplatnumz huwezi kumfananisha na Harmonize, yani Harmonize iko juu kweli kuliko Diamondplatnumz. Hii ni ishara moja wapo ya kuonyesha wazi kwamba moja kati ya watu ambao yeye Mwijaku anawakubali ni Harmonize, na pia vile vile moja kati ya watu ambao anasaidia muziki wake kukua ni Harmonize. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize na Mwijaku wana ukaribu wa kiasi kikubwa sana, ikionyesha wazi kwamba mpaka inapelekea yeye kumuonyesha wazi kwamba yeye Mwijaku anampenda kweli kweli Harmonize kuliko upande ule wa WCB. Sasa kitu ambacho kimetokea kimeshangaza watu wengi ni kuona kwamba Mwijaku baada ya kumtukana Diamondplatnumz na kusema kwamba Diamondplatnumz ni bado mtoto sana na ni kama takataka upande ule ukimlinganisha na upande ule wa Harmonize, ukimlinganisha na upande ule wa Harmonize ama upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Yani Harmonize hawezi kulinganishwa na mtu kama Diamondplatnumz ambaye ni takataka. Yani Harmonize alinganishwa kina Fred Vunjabei, alinganishwa na Alikiba, alinganishwa na kina watu wengine tofauti tofauti ambao wana muziki wa juu kuliko Diamondplatnumz. Hivyo basi Baba Levo Hajasikia swala hili kwa undani kuhusu Mwijaku, lakini Mwijaku amegusa kwamba Diamondplatnumz ni kama takataka, hivyo basi asilinganishwe na msanii wake huyo kutoka pale Liba Konde Gang ambaye ni Harmonize. Hivyo basi Harmonize amepata sifa kweli kweli kutoka upande ule wa Mwijaku, na Mwijaku amempa sifa nyingi kweli kweli Harmonize, na kusema kwamba Harmonize ni mtu hatari na ni mtu ambaye sio kawaida katika game hili la muziki, na amekuja kufanya mapinduzi ya muziki katika game hili la Bongo Flava. Basi hayo ni maneno ambayo ameongea Mwijaku katika siku ya leo, ikionyesha wazi kwamba yeye anamsupport sana sana Harmonize na anaponda kweli kweli upande ule wa WCB na upande ule mzima wa Harmonize wa Diamondplatnumz. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni nani yupo juu kuliko mwenzake, Harmonize ama Diamondplatnumz ndo yuko juu kuliko Harmonize? Na pia vile vile kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Mwijaku kuongelea kwa undani kabisa nani atajaza show katika uwanja ule wa Marekani katika jiji lile la Las Vegas na vitongoji vyake vingine vya nchi hiyo ya Marekani. Kuna huyo hapa la Francis Sija anasema kwamba Harmonize ni namba 1 on Bongo Flava Music. Na pia kuna mwingine huyo hapa afanya la Matrida Ellis anasema kwamba mimi kwa upande wangu nampa asilimia zote Harmonize. Na pia kuna mwingine huyo hapa rafiki la Frankie Domaso anasema kwamba Harmonize ni mtu hatari, ni namba 1 katika upande wangu. Hivyo basi upande wengi wamekuwa wakimsifia sana sana Harmonize na kukataa Diamondplatnumz, sijui kwa nini, lakini hakikisha nayo comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako utahamia upande upi? Upande ule wa Harmonize ama upande ule wa Diamondplatnumz? Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimdisi sana Harmonize, huwezi kumsahau kumtaja Baba Levo. Na Baba Levo siku ya leo alikuwa akigusia swala lile la kwamba atawachosha watu wengi kwamba yani mpaka afike mbinguni watakuwa wamechoka kweli kweli, kwa sababu yeye anawapa shida katika dunia hii ya muziki wa Bongo Flava. Hii ni ishara moja wapo ya kwamba yeye Baba Levo anasupport kile kitu ambacho anakifanya Diamondplatnumz na anakiponda kile kitu ambacho anakifanya Harmonize. Sasa Baba Levo aligusia kwamba yeye kama yeye anakuelewa sana mziki wa Diamondplatnumz kuliko mziki wa Harmonize, na pia vile vile akagusia kwamba moja kati ya watu ambao hawana akili na hawana mvuto katika msanii katika mziki wa Bongo Flava, basi Harmonize ni namba moja, ambaye akiwa kama mtu ambaye anatumia nguvu nyingi kuwaelimisha na kutafuta mashabiki akiwa katika mziki wa Bongo Flava. Na alizungumza kwamba mashabiki wa Diamondplatnumz wako wengi kweli kuliko mashabiki wa Harmonize. Hii inamaanisha kwamba mashabiki wa Harmonize wametoka upande ule wa Alikiba kutokana na kwamba Alikiba sasa hivi ameacha kutoa ngoma, basi ndio maana mashabiki wake wamehamia upande ule wa Alikiba, wa Harmonize. Inaonyesha wazi kwamba Harmonize mashabiki yana, basi mashabiki wa Alikiba ndio wamehamia upande ule wa Harmonize. Kwa mashabiki wa Harmonize hamna kitu kabisa upande wake ule wa Konde Gang. Hayo ni masuala ambayo ameongeza kuongea leo hii, ameweza kuongea masuala hayo ni Baba Levo, ikionyesha wazi kwamba yeye kama yeye asupport kwa pendi muziki anaofanya Harmonize na support kile kitu ambacho anakifanya Diamondplatnumz katika muziki wake wa Bongo Flava. Basi kisha unatoa comment yako swala hili, wewe kwa upande wako unampa nani asilimia zako, Diamondplatnumz ama Harmonize? Na pia vile vile kisha na like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe. Hiyo itafanya uko karibu na sisi, na sisi tuko karibu na wewe na kupata habari zote za hapa town, na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.